Napenda kuishukuru idara ya afya kwa kuandaa huduma hii ili wananchi waweze kupata huduma kwa uhuru na kujitambua afya zao mapema. Kwa kweli tunaishukuru huduma ya afya wilaya ya Kisarawe, asanteni sana. Pia napenda kutoa shukurani kwa madaktari bingwa. Nimewasikia hapa wanasisitiza mjitokeze kwa wingi kuja kupima afya zenu. Huo ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo napenda pia nitoe shukurani kwa madaktari bingwa, asanteni sana kwa kuja Kisarawe kutusaidia ili wananchi wapate huduma hii na kuangalia afya zao. Pia napenda kutoa shukurani kwa wauguzi wote, watendaji wote, wafanyakazi wote wa hospitali yetu hii ya wilaya ya Kisarawe kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wananchi afya zao zinakuwa imara. Mimi sina ya kuongea zaidi, ila nasisitiza kama hapa alivyoongea daktari wetu bingwa mmoja, akasisitiza kwa akina mama kujitokeza kwa wingi kuangalia afya zao. Kwa hiyo hapa kuna huduma ziko zinatolewa free. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kuja kuangalia afya zenu, na si wakina mama tu, familia nzima. Kwa hiyo mliopo hapa, huduma hii itakuwa kwa siku ngapi? Kwa siku tatu. Kwa hiyo ukipata huduma kawatangazie na wenzako. Watangazieni na wenzenu wote mtaani wajitokeze kwa hali ya mali, kwa sababu mara nyingine mtu unatembea unajiona mzima, kumbe unaumwa. Huna dalili yoyote. Mara tunasikia jamani kafa ghafla, kumbe ana ugonjwa wake wa siku nyingi, hajajitokeza kwenye fursa kama hizi kuangalia nini afya yake. Kwa hiyo ni vizuri wakina mama tujitokeze kwa wingi, kwa sababu tuna mambo mengi sana tena kwenye mambo ya uzazi. Kwa hiyo ni vizuri kujitokeza na kuwatangazia wenzenu kuja kuangalia afya zao pia na familia zenu. Tukiacha hiyo, nimebezi sana kwa kina mama, hata na wakina baba pia mjitokeze. Wakina baba nao pia wana matatizo mengi, ndo kama hizo kansa, kuna tezi dume, unatembea unakuwa hujijui, lakini ni vizuri ukaja ukajicheki ili uwahi kutibu. Kansa inatibika, saratani inatibika, lakini ikiwa umeiwahi. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuangalia afya zetu. Hata kama hujaona dalili, wewe njoo, kuna fursa hii imejitokeza, mjitokeze kwa wingi. Na pia muwe mnapeana taarifa huko mtaani, watu wajitokeze kwa wingi kwa wingi, ila kila mtu awe na afya njema. Tukiacha hiyo, pamoja na kusisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kuangalia afya zenu, pia rai yangu mganga mkuu kwamba huduma kwa wananchi wetu inatakiwa kuimarishwa. Tujitahidi kwa watendaji, wauguzi, hospitali yetu ihudumie wananchi wetu ipasavyo. Mwananchi ukimhudumia vizuri, kesho atakuja, atamtaarifu na mwenzake, kesho kutwa atakuja. Hatimaye hospitali yetu itakuwa na sifa nzuri, wengi watajitokeza kuangalia afya zao na tutaondoa matatizo haya afya madogo madogo, lakini endapo huduma ikiwa nzuri. Kwa hiyo tujitahidi hospitali yetu iwe na huduma nzuri kwa kuhakikisha kuna dawa za kutosha, tuna lugha nzuri, sio tena wananchi wanakuja lugha haieleweki kwa kweli. Kesho tena aje atakunywa mwarobaini wake abaki nyumbani, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo huduma ni muhimu sana kwa wananchi wetu, muwajali, muwahudumie vizuri ili kesho warudi waendelee kujiangalia afya zao.
Anaitwa Dr. Libamba Abdalla Sobo, mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kama mlivyoona zoezi lilishazinduliwa tayari na mkuu wetu wa wilaya, lakini pia wagonjwa wetu wanapata huduma kwa kumwona daktari bure.
Tunatarajia kupata huduma, kuwahudumia wagonjwa takriban 500 na zoezi hili litakuwa kwa muda wa siku 3. Tumeona mwitikio wa wagonjwa mzuri na wagonjwa wote tuhakikishie watapatiwa huduma. Wagonjwa wetu watapatiwa huduma nzuri za kitaalamu, za kibingwa, kwa sababu madaktari nimeona wapo wana hali nzuri na wana shauku ya kuwaona wagonjwa wote. Kwa hivyo ni wasii tu wagonjwa na watu walikuwa wana ugonjwa katika maeneo ya jirani wafike ili wapate huduma hii adimu.
Mimi naitwa Dr. Olivia Donat, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama, gynecologist. Tumekuja hapa katika wilaya ya Kisarawe. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameweza kuboresha huduma za afya hususan ya kina mama na mtoto kwa kusogeza huduma za afya katika maeneo yote Tanzania. Sasa wilaya ya Kisarawe tunaishukuru imeweza kuorganize hii project kwa ajili ya hii kambi kwa ajili ya kuwaleta madaktari bingwa wa kina mama na madaktari bingwa wa upasuaji na physician waweze kuja kutoa huduma katika wilaya ya Kisarawe. Tunashukuru uongozi mzima wa wilaya ya Kisarawe kuanzia na mganga mkuu wa wilaya na mganga mkuu wa hospitali na wafanyakazi wote wa Kisarawe ambao wameweza kutupokea salama ili kuja kutoa huduma hii kwa kina mama. Tunawakaribisha wote wakazi wote wa Kisarawe na vijiji vya jirani waweze kuja kupata hii huduma ambayo imekuwa hususan kwa ajili ya kuboresha afya yao. Tunajua kabisa kwa kupata afya njema ndio tunaweza tukajikidhi katika majukumu yetu mengine. Taifa bora ni lile lenye afya njema. Tunawakaribisha wote waweze kuja kucheki afya zao. Wagonjwa wote wanatakiwa kufika, wale wote wakina baba, wakina mama, watoto na wengine kucheki afya zao. Tunajua hata katika magonjwa mbalimbali ambayo ukiweza kupata ugunduzi mapema yanatibika. Sana hata magonjwa ya kansa yakiweza kugundulika katika awali yatatibika kwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba wote muweze kufika, huduma hizi zitatolewa katika uchunguzi na wale wote ambao wataonekana wana matatizo watafanyiwa matibabu na wengine wanaohitaji upasuaji watafanyiwa upasuaji wa kibingwa. Karibuni wote. Ninawasihi sana, watu wengi wanakuwa wanatembea lakini hawajui afya zao. Hata wamama wengi wanakuwa na matatizo ya kiafya mpaka inapofika stage ya juu kuona zile dalili za mwanzo ndio wanajua kuna shida. Kwa hiyo tunahamasisha wamama wote waje wakafanye uchunguzi, hususan hata chunguzi za saratani, saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti, wafanye uchunguzi. Na vile vile natoa hamasa kwa wale wote ambao watoto ambao wako chini ya miaka 13 waende wakapate chanjo ya kinga kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya saratani ya kizazi.
Asante.
Majina naitwa Yahaya Isa Sherehe. Juu ya tatizo hili awali ilikuwa niende Muhimbili, lakini sasa hivi kwa ujio wa madaktari bingwa katika wilaya yetu ya Kisarawe, naamini tumepata msaada mkubwa sana, na tatizo langu hili nafikiri litakuwa limefikia mwisho, kwa sababu kama ningeenda Muhimbili pia ingelikuwa nitumie gharama kubwa sana, lakini kwa ujio wa madaktari hawa nafikiri gharama tutakazotumia ni nafuu, gharama ndogo ambazo zitaweza kunifanya ni mudu. Gharama za Muhimbili kwa kweli zilikuwa ni kubwa, sidhani kama ningeweza kumudu na ningekuwa na wakati mgumu ili kuweza kutekeleza hizo gharama. Lakini nashukuru serikali yetu imetujali kutuletea madaktari bingwa katika wilaya yetu ya Kisarawe. Naamini tatizo langu sasa litakuwa limefikia mwisho.
Asante.
Hilo ndio kubwa ambalo naweza kuishukuru serikali kwa kutufanyia hivyo.
Asante.
Hatuna sababu.
Ugonjwa huu umeugua kwa muda gani?
Una muda usiopungua wala usiozidi miaka 3 mpaka 4. Lakini mwanzo inavyoanza huwezi kudhani kama litafikia hivi, kwa sababu kinaanza kitu kidogo afu baadaye kinapotea. Unakiona tena kwa mara nyingine afu baadaye kinapotea. Imekwenda hivyo kwa muda mrefu, lakini baadaye tena imekuja kukuta kwamba lilivyokuja kufumka halikurudi tena nyuma, limetokeza moja kwa moja. Kwa hiyo hali ndio ilinifanya sasa nianze kuwa na wasiwasi na kuanza kuhangaikia masuala ya matibabu.
Kwa jina naitwa Rose Kavishe. Ujio wa madaktari ni faraja kubwa ya wanakisarawe, sababu ni watu wadimu kama hao. Kwa kuja kwao si tunafurahi kwamba tunapata huduma inayotakiwa ya kijamii. Kwa hiyo wanakuja kututatulia changamoto zetu tulizonazo kimaisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.